Unaitwa nani?
What's your name?
Nani wako?
Who is she?
Mke wangu.
Mke wako?
Ndio.
Mke wako wakati anabeba kesi.
Your wife while you carry a case.
Ha? Mke wako wakati unabeba kesi nzito aisee.
Your wife while you carry a heavy case.
Ulioa lini?
When did you marry?
Ulioa lini?
When did you marry?
2020 ndo tumekuwa naye.
Aisee, nikusaidie kitu?
Ndio.
Should I help you something?
Unateseka.
You're suffering.
Unateseka vibaya sana.
You're suffering a lot, badly.
Nyosha ukweli.
Straighten up the truth.
Sawa eh?
Ndio.
Ulioa lini?
When did you marry?
2020.
Ulioaje?
Where and how did you marry?
Kwa sababu hii ndoa haitakiwi.
Because this marriage is not needed.
Ni kweli.
Eh? Huyu mwanamke hatakiwi umuoe.
Ni kweli.
This woman is not needed.
Ni unatumia nguvu.
You're just forcing her.
Tell me the truth.
Niambie ukweli.
I say, eh?
Ni mke wangu nimezaa naye, ila bado sina ndoa na yeye.
Aha. Sasa kwa nini unanidanganya?
Sijafunga ndoa.
Huyu mwanamke huna uhalali naye
You have no right
Ni kweli.
na uliko mtoa hawataki mahusiano kati yenu ninyi.
to her as where you are, where you took her from. They don't want relationship.
Na sababu kubwa ya mateso yake kwa sababu kuna kitu kiko tumboni na imepanda mpaka kwenye utosi wake wa kichwa.
And the great reason of atonement, there is something in her stomach and it has gone to her head.
Unaelewa vizuri?
Do you understand me?
Nakuelewa.
Hapo ndio kuna mateso yake.
That's where atonement is.
Shida yenu kubwa.
Your great problem.
Eh?
Ndio.
Eh? Na sikwambii hivi ili uanzishe vita.
And I don't tell you so as you can start to I tell you the truth.
Hapana, nakwambia ukweli. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Nakwambia ukweli kwa sababu utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
I tell you the truth because you will know the truth and that truth shall set you free.
Umeelewa vizuri?
Do you understand me?
Ndio.
Eh? Dada unaitwa nani?
What's your name, sister?
Naitwa Winnie.
Eh?
Naitwa Winnie Abednego.
Unaitwa Winnie.
Ndio.
Unajua kwenu hawatambui wala hawataki hichi kitu.
Do you know your home people do not
Ndio.
Unajua eh?
recognize or know this?
Ndio.
Ukaamua kukomaa.
And you decided to be strict.
Hii ndio maana damu ya Yesu tumepewa.
That is the reason why we are given the blood of Jesus.
Haya mambo ni magumu haya.
These things are hard.
Sawa?
You understand me?
I say, naomba nikwambie ukweli
Ndio.
Let me tell you the truth before I do anything in your midst.
kabla sijafanya chochote kati yenu. Kwa sababu umepigwa hata uwezo wa kutafuta upatanisho na wao kwa njia ya uchumi hamna tena.
Because you're stricken, you cannot even seek
Ni kweli.
Eh?
reconciliation through finances.
Ni kweli.
Ndio maana nakwambia hawakutaki.
That's why I tell you they do not want you.
Wamekupiga kiasi kwamba hata kutoa hela huna tena.
They have beaten you to the level that you have no money.
Ni kweli.
Kwa hiyo ile fahari yako hakuna tena.
Now you have no joy again, no pleasure.
Hii imeshakuwa shida.
This has been a problem.
Unahitaji neema ya Mungu tu iingilie kati.
You need God's grace only to intervene.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Be Yesu makofi. Naomba mafuta.
Bring anointing.
Nimelikimbilia jina lako nisiaibike Mwokozi.
Nimelikimbilia jina lako.
Oh, washike walete. Nimelikimbilia jina lako nisiaibike Mwokozi. Oh, nimelikimbilia jina lako nisiaibike Mungu wangu. Oh, nimekukimbilia Baba yangu nisiaibike milele.
Nimelikimbilia jina lako nisiaibike.
Nimelikimbilia jina lako nisiaibike, Mwokozi wangu. Nimelikimbilia jina lako
Ongeza makofi kwa Yesu. Haya ya.
Unajisikiaje?
How are you feeling?
Najisikia na amani.
Unasikia amani wewe?
How are you feeling?
Nasikia vizuri.
Shike mkono.
Hold your hand.
Haya, twende. Nisiaibike.
Mwokozi,
Twende twende.
nisiaibike, nisiaibike,
Nisiaibike. Geuka, geuka, geuka. Njoo.
nisiaibike, nisiaibike, nisiaibike.
Nisiaibike. Nisiaibike. Nisiaibike.
Ayaya, ayaya.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu makofi.
Give a glorious clap for Jesus.
Niangalie.
Look at me.
Shika.
Take this.
Uko huru.
You are free.
Eh?
Huh?
Sio mimi, ni Yesu ameingilia kwa rehema zake.
Not me, Jesus, by his mercy has done
Amina.
Mimi ni mtafsiri tu wa rehema za Mungu.
it. I'm just an interpreter of God's mercy.
Sawa eh?
You understand me?
Wakati mwingine msirudie.
At times, don't do this again.
Nitawashauri namna ya kumaliza kesi
I will counsel on how to wind up this case.
na mtakuwa na maisha mazuri sana.
And you have a very good life.
Yes, serious.
I tell you.
Serious. Serious. Hebu sema Yesu nakupenda.
Tell you.
Yesu nakupenda.
Say, I love you, Jesus.
Huyu mwanamke ni star la hatari ule.
This woman is a great star. Glory.
Bro,
Kaka,
Ndio.
hii kesi itaisha vizuri.
this case will wind up.
Ila sasa jiandae kwa sababu hili ni pesa.
Asante sana.
Prepare yourself because she's money. Glory.
Sema nisaidie Yesu.
Say, help me, Jesus.
Na mimi namwambia ukweli, jiandae vizuri.
I tell you the truth.
Sawa, jiandae kuwa tajiri ili umshinde.
Prepare yourself to be rich so as you can overcome.
Sawa?
Sawa, asante.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Namanga.
Eh?
Namanga.
Namanga.
Ndio.
Wow.
How have you been here?
Mmefika fikaje huku?
Tunaishi Namanga na pia hapa Ngaramtoni ni nyumbani kwa mama.
Sasa huku mmefikaje?
How have you been here?
Tulikuona kwenye simu, kuna clip nilikuwa naye TikTok.
Kwenye simu eh?
From TikTok to church.
Okay, nitawashauri for free.
I will counsel you.
Sawa?
Kwa huru.
Nitawaeleza vizuri na mambo yataenda sawa sawa.
I'll tell you very well, and things will move smoothly.
Muwe na utulivu wa kutosha, wapate huduma ya ushauri
Hold your peace, let them get counseling.
Itaisha vizuri lakini jiandae, ili ni bonge la star huyu.
Get set.
Asante sana.
She's a star.
Eh? Sio asante, nisikilize, jipange kiela.
Asante sana.
Get yourself very well financially.
Sema amen.
Say amen.
Amina.
Bore, kesi imeisha, nitakushauri.
The case is over.
Alafu mtaenda kumaliza masuala vizuri tu, kwa sababu kila ambacho kilikuwa kiwataki mkutane kidamu nimeshaondoa.
And you'll just wind up things easily. Whatever never wanted you to meet is omitted.
In Jesus name. Sawa eh?
Are we together?
Hebu angalia jirani yako, mwambie wewe mwanamke uliyemuoa kwao wanataka umuoe.
Look at your neighbor clearly. The woman that you have married, do the family people want you to marry her?
Amesemaje? Hii hata mahakama haiwezi. Ndio.
Even the court cannot solve this.
Yaani hapa bila msalaba wasingekutana maisha yao yote.
Without the cross, they could never meet all of their life.
Yaani walikuwa radhi huyu mwanamke afe, lakini sio kuolewa na huyu.
They were ready for this woman to leave, to die,